Mwana has_billion, kama uliziona klipu za huyu mrembo mitandaoni akidai ya kwamba hawezi kudeti na mwanaume asiyekuwa na pesa kabisa, zimenifanya niweze kumtafuta nije kupiga naye story kwa mara ya kwanza exclusively, ikiwa niko na Momo.
Hi.
Mambo mzima?
Poa. Niko poa.
Kumbe Momo umejaliwa uzuri huu, kumbe
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa huu uzuri ambao ninao. Namshukuru Mungu.
tofauti na vile ambavyo nilikuwa nahisi labda maybe itakuwa ni picha ambazo zimeeditiwa. Momo ni Momo.
Yes, Momo Makope ni Momo Makope. As you see, hapa sina makeup, sina chochote, sina filter, ni natural beauty. Yes.
Umerithi kwa nani urembo?
Kwa mama.
Mama naye ni mrembo kama wewe.
Yeah.
Okay. Dada zetu wadogo zetu wale,
Yani wote warembo, kwetu wote warembo. Wote.
hakuna mbaya.
Hakuna mbaya, awe mweusi ni mrembo, awe mweupe ni mrembo. Yeah.
By the way Momo, ile video ambayo unazungumza kwamba hawezi ukaolewa na mwanaume asiwe na pesa ulipangwa ama ilikuwa ni ya kweli?
Really? How can I? How? Siwezi kuolewa na mwanaume ambaye ana pesa. Kabisa.
Ni kitu gani ambacho kilikusababisha uzungumze vile?
Kitu ambacho kilinisababisha nizungumze vile ni kwanza ni maisha. Yaani nimekuja kugundua kudate na mwanaume ambaye hana pesa is a wasting of time. So ni kitu ambacho in my side siwezi. Yeah.
Sisi wapambanaji wahangaikaji, maana wanaume especially Tanzania wengi ni wapambanaji Momo.
Yeah, wengi ni wapambanaji, lakini unajua kudate na mtu ambaye ni tuseme sio mbaya kudate na mtu ambaye ni mpambanaji, lakini ni wasting of time. Kwa sababu gani? Yaani wewe mimi nikusubiria upambane wakati kuna wanaume wana hela tayari, ambaye ni tayari ana hela, mimi nikusubiria upambane, si mbona napoteza muda? Maisha yenyewe haya mafupi. Siwezi.
Haujui kama kuna kutafuta, kuna kupata, mnahangaika, mnakuja mnakuwa na mpunga wote pamoja.
Hapana. Hapana, hapana. Mimi ni mwanamke, unajua eh? Mimi ni mwanamke, ni mwanamke, nitabaki kuwa mwanamke. So kudate na mwanaume ambaye hana pesa au sio ndo anajitafuta, hapana. Kikubwa awe na pesa. Awe na pesa, nasisitiza. Kikubwa awe na pesa.
Hivi Momo, kuna baadhi ya wanawake wanasema kwamba wao kwa upande wao hawawezi kudeti na mwanaume ambaye hana pesa, lakini miongoni mwa vigezo ambavyo anaviweka ni lazima awe na gari, labda awe na usafiri, I mean, lazima awe na nyumba. Wewe unaangalia pesa kwa upande upi?
Kwanza pesa, yani ninavyomaanisha pesa, I mean pesa zionekane. Sasa una pesa, una gari, pesa gani unazo sasa? Una pesa, una nyumba kali, pesa gani hizo? Yaani pesa, yani una pesa, pesa zijionyeshe kuwa pesa zipo. So unasema una pesa, una hata gari, nitatokaje mimi nitapanda daladala? Siwezi.
No. Maisha daladala hamna.
No kabisa, siwezi. Yaani vumbi vumbi vile mimi naumia, naumia kifua. Siwezi.
Momo, kwa mara ya kwanza unapanda daladala, ulikuwa unaelekea wapi?
Yeah. Kariakoo.
Kariakoo.
Yeah.
Ilitokeaje sasa mpaka ukadondoka ukazimia, wakati tunajua gari za Kariakoo hazina purukushani? Ungeniambia labda Mbagala, Gongo la Mboto, ningekuelewa.
No, wakati naenda nilipanda tu daladala vizuri. Time narudi sasa nyumbani kasa, ulikuwa na request bora nifanyaje? Nipande daladala. Sasa yani ile nashuka tu hivi kwenye daladala nikazimia. Nazinduka niko hospitali.
Do.
Kwa mimi masuala ya population no, siwezi.
Ilikuwa ni kwa sababu daladala ilikuwa imejaa sana ama ulikuwa na matatizo binafsi?
Vumbi, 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 vumbi. Yeah.
Watu kubanana kule.
Watu kubanana, huyu jasho lake hili, I don't like.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo ndo haiwezekani kabisa kwa mimi mpambanaji kudeti na wewe.
Hapana, you are wasting my time. Kuna wanaume wana hela tayari. Mimi na mpambanaji wapi na wapi? Tutapotezeana muda mpaka uje utusue leo. Ni leo. Mimi si ningeshakuwa na maisha yangu mengine huko.
Okay.
So
Ni kitu gani ambacho by the way, kwanza una date sasa hivi na mtu ama wanakuja wale ambao hawana hela kwa kiasi kikubwa?
no comments. No comments.
Sawa Mo.
Siku gani ambayo uliwahi kuudhika sana alipokuja mtu kukudate kwa mara ya kwanza ambaye alikuwa sio wa hadhi yako?
Ishatokea, nilikuwa maeneo ya nyumbani, sasa natoka nje ya geti nikakutana na muuza siso au wanauzauza chuma chuma.
Ah, okay. Wanaopitisha na mikokoteni
Yani kabisa ananitongoza seriously. Yani nilisurprise kwanza, nilichukia mno sana, nilichukia, sikupenda. Sasa kanionaje? Na anaweza kuwa type yake mimi kweli?
au ni vya kawaida?
Hata kama nilivaa kawaida, reception ndo kila kitu. Reception inakueleza kwamba huyu mtu I can date with him or I cannot date with him. So reception ilitosha kumweleza kwamba mimi sio type yangu. Yeah.
Hebu nikumbushe kidogo, aliongea maneno gani ambayo ulihisi na kuhitaji?
Oh, mambo dada, oh, wewe ni mzuri jamani, naweza kuwa na wewe? Kasema huyu mtu ananichukuliaje huyu? Ah, kamwacha mimi nikaendelea mambo yangu.
Unahisi ulimfanyia poa? Huenda alikuwa anamaanisha ujue.
Actually ni vizuri because hawezi kuwa na mimi. Sasa anawezaje kuwa na mimi? Seriously? Yaani mtu muuza machuma chuma awe na mimi kweli? Mnanikosea bwana.
Ah, Momo, kwa sasa tukiachana hiyo video, maana mimi ndo ambayo ilikuwa imenishtua. Kwa sasa mtu akihitaji kuja kukudate, utajiri wake inabidi uwe wa level zipi? Maana najua pia watu wana pesa.
Mwanaume ambaye ana mpango wa kuja kunidate mimi for real ajipange sana sana, yani ajipange sana.
Anatakiwa awe na gari aina gani? Maana magari pia yako mengi
Ah. Yani mwanaume ambaye ana wish kuwa na mimi awe na Ferrari, Rolls Royce, Bugatti, at least, yani at least Discovery. Yani hapo at least naweza nikamfikiria.
ambayo Discovery wewe unaichukulia kama ndo kama AST. Maana kama unasema at least, wakati hizo ndo gari za ndoto za watu,
No, me in my side at least, yani ni Discovery ni at least, so kwamba ndo kitu kikubwa, hapana.
gari ya kawaida.
Yeah. KST fulani hivi cha mchongo.
Bwana, kwa sasa mfumo wa maisha halisi ya wanawake wengi wa KTZ, kwa sababu tunaona ma celebrity wengi Discovery ndo anaona gari kubwa sana, lakini unaichukulia kawaida. Hata Kajala tuliona baada ya kupata Range ile ya Konde aliona ndo gari lilikuwa kubwa, wewe unaichukulia kawaida
Range? You're talking about range. Range ni nini? Range? Bro, usinipotezee muda. Range? Sasa hapo kwenye range ndo sijui niweke ni nini. Yaani sijui ni kitu gani. Siwezi hata kuelezea. Mi range nafananisha kama na vile vigari vya zamani vile kama kobe kobe vile.
vile vidogo.
Yeah, ndo nafananisha na range. So hivyo.
Kwa hizo thamani zako unazozitaja za pesa, za magari, za vitu vingine, tunaweka vipi? Tunaweka kwenye level gani sasa? Mahari ni kiasi gani ambacho mtu anaweza akatoa akiwa na hayo magari na vitu vingine? Utamdai kiasi gani cha pesa
Yaani kwanza mimi nimekamilika kila kitu. Kila kitu. Nitamfanyia mwanaume wangu kila kitu. Hivyo basi pia mahari yangu itakuwa kubwa mno.
ambayo ni kama shilingi ngapi labda ambayo inaweza ikakufaa?
Mahari yangu mimi, yani hapo nitakuwa nimemhurumia, maana yani nitakuwa nimemhurumia huyo mwanaume kama milioni 800.
Milioni 800.
Yeah, itatosha hiyo, itatosha kwa familia yangu nini, itawatosha.
Unamwachia milioni 200 tu kutimiza bilioni 1.
Yeah.
Vipi kama akiamua kwenda kwa wazee, ana milioni zake 200, hizo 800 hana. Yeye yani yeye mahari yake ana milioni 200, akaenda kwa wazee, wazee wakakubali, utafanyaje?
Oh. Sasa kama atakuwa nao wazee it's okay. Ananitaka mimi. So lazima apitie kwangu. Ana milioni 800. Wapo wenye nazo, I move on, watu wengine waingie kwenye jimbo. Yeah.
Kwa uzuri huo kuna ma celebrity Tanzania wanakupapatikia kidogo DM kule nini hawakosagi.
Wengi mno, wengi sana, wengi.
DM wanapishana.
Wengi sana. As you see ofisini kwangu pale wasanii kibao wanakuja. Wasanii wengi sana wanakuja. DM nazo nyingi, oh my God, siwezi kukuonyesha but
Sasa celebrity nini vipi?
zipo ila siwezi kukuonyesha, ila najua wapo wengi mno.
DM ya mwisho alikuja akasemaje? Hata kama sio mtaji.
DM ya mwisho, Momo, can I date with you? Nikamwambia mimi siwezi kudate na wasanii, siwezi kudate na wasanii.
Kwa sababu hawezi kukupa gari.
Hawana hela. Siwezi kuwa na wasanii. Yeah.
Watu wa aina gani ambao unahisi wanaweza kawa wanaume sahihi wenye hela lakini level zao?
Wenye hela. Wenye hela, wenye hela.
Umri vipi? Young, mtu mzima ama mbaba ambaye hakusumbui?
Sitaki watoto, sitaki watoto. Sitaki watoto.
Okay.
Mimi mwenyewe I'm a baby lakini sitaki watoto wenzangu. Mimi nataka miji baba, miji baba.
Ni sababu gani ambazo zinakufanya upende wa baba?
Sababu kubwa inayonifanya nipende wa baba, wa baba wanajua kubembeleza. Mimi napenda kubembelezwa. So wa baba wanajua kubembeleza sana, tofauti na wakaka. Wakaka hapana. Siwezi.
Hawezi kubembeleza
Hawajui, so hawawezi, hawajui kabisa.
au ni wasumbufu?
Hawajui, hawajui, hawajui. Wababa wanajua kuhandle, they have money. Hivyo.
Bwana Zbido ni bwana, nimelazimika kuja kupiga story na mrembo na Momo. Nilichokiona anachokiongea ni the same. Mimi nilihisi kusema ukweli kabisa, ile video nilihisi unaigiza.
Hapana. Ni real, ni real, ni real, tena ni real. Kama watu hawaamini, waje niwaambie. Na waje waone reality.
Oh. Momo, ex wako wa mwisho alikuweka shilingi ngapi benki? Niambie.
Ex wangu.
Wa mwisho aliweka shilingi ngapi benki?
Kwanza ex wangu ni mbwa. Hivyo ex wangu ni mbwa, siwezi hata kumzungumzia maana atapata kichwa nikimzungumzia.
Anapata attention.
Kwa hana hata, yes, atapata attention kwamba namzungumzia. Kwa
Alikuwa na pesa au za kawaida?
alikuwa na pesa.
Lakini ni mbwa.
Ni mbwa,
Bwana Zbido ni ilikuwa ni exclusive interview ambayo nimeipiga na mrembo Momo akiwa eneo lake la kazi. Ametuambia vitu vingi sana. Mimi nitakutafuta tupige story.
You're welcome, you're welcome. Karibu sana. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB